Ndugu zangu Watanzania wenzangu, niwaamkue kwa maamkizi mema anayotaka Mungu. Niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo naomba tena mniendelee kuniazima masikio. Kazi yangu kubwa mimi ni kuelimisha, kushauri, kukemea. Ndio kazi kubwa tunayoifanya, na kutoa njia, sio kulazimisha, sio kulazimisha au kutukana au kukashifu, la, kushauri, kuonya, umeona, na kukanya. Ndio mambo mengi tunayozungumza sisi hapa. Sasa juzi kuna clip moja nimeisikia. Hii clip nataka tujadili. Unajua kuna watu wengi wanapotuona tunasimama tunazungumza masuala ya Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazungumza mambo ya marehemu Magufuli, tunazungumza masuala ya kinchi, vyombo vya ulinzi na kadhalika na kadhalika. Watu wengi wanafikiri kwamba sisi tunafanya haya kwa sababu ya Uislamu. Naomba leo nataka nifunguke mwelewe. Watu wengi wanafikiri tunafanya kwa sababu ya Uislamu, eti kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu ni Muislamu. Na narudia, kama kuna mtu anafanya mambo hayo kwa sababu ya Uislamu wa Rais Samia, wallahi anabeba dhambi kubwa na ni dhuluma kubwa sana. Na anabeba dhambi, ni dhuluma. Rais hayuko pale kama imamu au padri, yuko pale kama kiongozi wa nchi. Na nilisema toka mwanzo kwamba Uislamu una principles zake. Uislamu haukubali mwanamke kuwa kiongozi. Nazungumza dini, haukubali kabisa. Lakini kwa bahati nzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipambanua, haina dini. Na ndio maana pale rais anapokwenda Samia haendi akiwa ameshika maneno ya Mungu, anakwenda akiwa ameshika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliapa kwa kuishika katiba na akisema anaapa kuilinda na kuitii. Sio anaapa kulinda Qur'ani na kuitii Qur'ani, anaapa kuilinda katiba na kuitii. La kwanza watu wajue. Jambo la pili watu wajue, tunaposema haya hatuna dhamira ya kuwachukia Wakristo. Kama kuna mtu dhamira yake ni kuwatenga hao Wakristo au Waislamu, kapoteza mwelekeo. Rais Samia ukipita muda wake atakuja Mkristo. Na jambo la pili, Rais ni Muislamu, makamu ni Mkatoliki, Mkristo safi. Dr. Emmanuel Nchimbi, Mkristo safi, tena anatoka Peramiho, Songea, kwenye Ukristo asa asa Ukatoliki, na mama yake ni Mnyakyusa wa kwetu Mbeya. Sasa huyu mtu utasema atakuwa radhi Wakristo wadhalilishwe, wateswe, na yeye akiwa ni kiongozi wa ngazi za juu pale? Ukiangalia ndani ya serikali waliokuwa wengi sio Waislamu, maskini ya Mungu. Hata kama watasema huko, mimi nazungumza kwa dhati. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kuyasema haya tunazungumza, tunawasema kina Polepole, tunawasema kina nani eti kwa sababu ni Wakristo, ni mambo ya kijinga kabisa, tena ya ovyo, ya bure kabisa. Huyu mtu hafai hata kusikilizwa. Sasa jambo la pili, muangalie propaganda zinazotengenezwa. Ila kama kuna mtu anamchukia Samia kwa sababu ya Uislamu wake, na yeye anafanya dhambi. Kwa sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa, ametuumba wote. Ina maana Wakristo kawaumba, Waislamu, Wayahudi wote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam, wote tumetoka kule. Ndio maana tukaitwa wana wa Adam, wanadamu. Na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali, wale wa Haya, wale wa Nyakyusa, wale wa Zanzibari, wale wa Pemba, wale wa Arabu, wale wa Ndengereko, wale wa Makonde, wale wa Matumbi, wale sijui wa Jaluo, wale wa Nyamwezi, wale wa, yani makabila na mataifa, makabila yaliyoko ndani ya nchi, mataifa sasa wale wa Kenya, taifa la Kenya, taifa la Wasauzi. Lengo kubwa mpate kujuana tu. Utajuana vipi? Kwa lugha yake ya kabila lake. Huyu kabila fulani. Hey, oyaore wachio nani? Watu watajuana kwa lugha tu. Mwatila baba, huyu Msukuma, oyaore huyu Mjaluo. Mura tata muramangana, huyu Mkuria.
Watu watajuana kwa makabila. Yeye Mugabo urakomeye, huyu Muha Tarubunju wanafiale bule bule, huyu Mnyakyusa. Yaani tutajuana kwa makabila na mataifa mbalimbali. Mwalinda ule Mwami Mkombe, huyu Mfipa, ili mpate kujuana. Mbola ni yule anayemcha Mungu, sio kubaguana wala kukejeliana. Kwa hiyo mbola katika nchi na mbele ya Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu anajenga elementi za udini, huyu ni mtu bure, hafai kuwa Mtanzania. Hili ni taifa lililotengenezwa na wazee wetu chini huko toka mwanzo, halina misingi ya udini. Sasa mimi nashangaa kuona klipu kama hii watu wanaitengeneza ionekane eti Waislamu wanapigiana simu, eti Waislamu wao wanataka kuwabagua watu kwa ajili ya dini zao na kuwachagua watu kwa ajili ya Uislamu wao. Watanzania, msikubali kumchagua mtu kwa ajili ya Uislamu wake wala kwa ajili ya Ukristo wake. Chagueni watu kwa ajili ya uzalendo wao na uwezo wao, sio dini. Hatumtumi mtu kwenda kutusalisha pale Dodoma, hatumtumi mtu kwenda kupiga kengele Dodoma, wala hakuna azana pale bungeni, wala Ikulu hakuna azana wala kengele. Kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko mle. Mimi nasema ukweli wa Mungu. Sasa hebu tujadili, je, kama tunaanza kutengeneza misingi ya ovyo ya namna hii, nchi tunaitakia nini? Nchi tunaipeleka wapi? Tunatengeneza magurupu gurupu ya namna hii, watu wanatengeneza klipu ionekane Waislamu. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja, Waislamu, nazungumza ukweli kabisa, sisi hatuna pupa na uongozi wowote. Wallahi na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waislamu jinsi walivyo hawana pupa maskini ya Mungu na uongozi wowote. Uongozi unawatafuta. Nataka nikuelezeni mfano. Uongozi ulimtafuta Mzee Ali Hassan Mwinyi, alijiuzulu vyeo vyote, ni Muislamu. Vyeo vyote alijiuzulu Mzee Mwinyi. Uongozi ukamtafuta maskini ya Mungu mpaka akawa rais. Alijiuzulu waziri wa mambo ya ndani, lakini urais ukamtafuta. Acha hilo, Mzee Kikwete urais ulimtafuta na yeye. Ulimtafuta, hakuhangaika nao, ulimtafuta hata kama alipiga kampeni. Ni desturi tu ya wanasiasa kufanya kampeni, lakini urais ulimtafuta. Walikuwepo watu makomrade, lakini Jakaya akawa rais. Rais Samia Suluhu urais umemtafuta, hakuhangaikia wala kutafuta. Hata John Magufuli urais aliutafuta, hakuhangaikia. Kwani tunashindwa kuwa watu waelevu na watu wenye future? Kwa hiyo sisi Waislamu, kama kuna Muislamu kazi yake kutafuta madaraka kwa nguvu, huyo Muislamu kapoteza mwelekeo. Waislamu, uongozi hatutafuti kwa damu za watu, tunautafuta kwa lengo la kuongoza watu, na unatutafuta. Na ndio maana utakuta Waislamu maskini wengi wamejaa kwenye biashara, wa machinga wengi ni Waislamu, kwa sababu hawasomi ili waje kuwa watawala, wanasoma ili waje kumudu maisha yao na Mungu wao na imani yao. Sasa napata kigugumizi mimi huwa nikiyasema haya, mtu anakurupuka na kutukana, anakuambia wewe mdini, unapanda udini. Jamani, hivi kuna udini hapa? Kuna udini? MWAIPOPO ningelikuwa mimi mdini, Ponda Issa Ponda kuna wakati alitembea na Tundu Lissu. Ponda ni Muislamu mwenzangu, ni kiongozi wangu wa kiroho, nampenda na namheshimu. Lakini kwa ajili ya uzalendo wa nchi, wakati ule wa mzee Magufuli ndo rais, hajafariki, maskini mzee wa watu. Mimi nilikuwa sipo Dar es Salaam, na ndio mtu wa mwisho kwenda kukanusha hili, na Waislamu walikanusha hili mbele ya uso wa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Wahubiri wote kina Mazinge, kina Dr. Kina Mazinge, Chief Hussein Msopa, Sharifu Majini, wahubiri wote wote unaowajua walikataa, waliita waandishi wa habari wakalikataa hilo. Ponda alisema tumekubaliana Waislamu wote tumchague Tundu Lissu. Waislamu walikataa kwamba hayo ni maneno yake. Kama ameenda Chadema aende yeye kama yeye, hatumziwii, anayo haki ya kwenda chama chochote. Sasa Waislamu tungekuwa tuna udini, tungewaambia maneno hayo wa Tanzania kwamba sisi hatumtumi Ponda kwenda kuungana Chadema, si tungemuunga mkono Ponda? Lakini tulikataa sisi kuleta udini wakati wa Magufuli. Mimi nilisimama, nilimkataa Ponda.
Nilimwambia Ponda, mambo yako umefanya ni ya kwako. Sisi kama Waislamu hatukukutuma baba. Wewe umekwenda wewe kama wewe, hatujakutuma. Usidanganye watu kwamba Waislamu wako pamoja na Chadema. Hata Wakristo sisemi kwamba ndio walikuwa na Chadema, la. Mimi nao orodha wa Wakristo chungu mzima wananipigia simu, tena wachungaji, maaskofu, mpaka mapadri wa Katoliki wananipigia simu mimi kuniambia huko sahihi Mwaipopo, twende tusonge mbele, taifa letu halina dini, halina udini. Sasa watu wajinga wachache wanataka walazimishe ionekane kwamba tunapoyasema haya tunalenga uchochezi. Haya uchochezi tunachochea nani amuue nani? Tunapochochea nani amuue nani? Hivi Rais Samia na Uislamu wake alionao anaweza kaandaa agenda ya kuwaua Wakristo wakati nyuma yuko makamu wake ni Mkristo? Maneno gani ya kipuzi haya mnatengeneza? Ili bomu mnalotengeneza litakuja kupasuka. Litakuja kupasuka. Nilisema pale mwanzo, ndugu zangu wa Tanzania, inashangaa sana. Nashangaa sana kuona watu kama kina Polepole, watu kama kina nani wanasimama, wana challenge serikali, watu wanasimama, kina Gwajima wanasema serikali, na wao walikuwa mle mle wamekula mishahara ya serikali. Ala, sasa makatibu wakuu wa wilaya, makatibu, vyombo vingi mbona tuatuone mnamgadi rais? Labda tuambieni, unapokuwa mwenyekiti wa wilaya wa chama, unapokuwa mwenyekiti wa mkoa wa chama, katibu wa mkoa, katibu wa wilaya, ina maana kazi yako kubwa wewe ni kumkinga mwenyekiti wako ambaye ni rais. Lolote lisimfike rais. Ni taasisi kubwa, ina mambo mengi. Rais hatakiwi hata kushinda amechukia, kila wakati anatakiwa relax. Akichukia rais, tamko la rais ni sheria, anaweza kaumiza watu. Labda watu walijua hilo. Sasa juzi niliuliza itakuwaje rais anafanya kazi kubwa ya nchi hii, serikali inafanya kazi kubwa kweli kweli. Na wallahi nimefanya utafiti wangu, wa Tanzania wengi tunasomea, hatusomei maendeleo, namna ya kutatua matatizo. Hatusomi elimu hiyo, Watanzania wengi hatuna. Ila Watanzania wengi tunasoma degree za lawama. Yaani tunakwenda kuspecialize namna ya kulaumu. Nimeangalia wasomi wengi na Watanzania wengi walivyolishwa maneno. Akitokea mtu hapa analaumu serikali, anatukana serikali, anamtukana rais, anatukana mawaziri, anakosoa, lakini haonyeshi mbadala wake. Watanzania wameona mtu mwanaume kweli kweli anafaa kuwa kiongozi. Uongozi sio dalili ya uongozi ni kuvuruga watu. Nimeona watu wengi wa Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivi? Unapoikosoa serikali toa na mbadala wake, sio lazima tu wewe kiongozi. Mimi Mwaipopo naposema kwamba wapinzani hili mnalikosea na hili, lengo sio mimi niwe kiongozi kwamba serikali inite mimi nipe kuwa wilaya kwa mkoa. Lengo sio hilo. Lazima niwe na maneno ya mbadala kwamba naishauri sasa serikali ifanye hivi na hivi na hivi. Sasa ushauri wangu kwa serikali safari kwa CCM, jambo la kwanza, iwe makini sana kuangalia wanasiasa itakaowateua kuwapa ubunge, kwa sababu bunge ndio chombo muhimu cha kupanga sheria, cha kutupangia paka bajeti. Wawe makini sana serikali safari hii, wasije wakapanga watu kwa kuogopa ndani ya sura zao. Wateue watu kwa kuangalia watu wenye uzalendo, sio watu wanaotaka kula. Waangalie watu ambao wana uzalendo. Kuna watu wameacha ushehe, wameacha taasisi za dini, wameacha vyombo muhimu vya dini, walikuwa wakiamsha dini, wamekwenda kuchukua fomu na wao kutaka ubunge. Waulizeni kwenye dini mlifanya nini, mnakuja kwenye siasa mtafanya nini? Waulizeni. Sasa bahati mbaya kuna watu wameisha tengeneza wajinga wao, wanyonge wao, kwamba lazima huyu awe mbunge, huyu awe diwani, huyu awe mbunge, ili tutakapokwenda kule, kwa sababu wote nyinyi mtakuwa wajinga, mimi ndo mjuaji, rais lazima nipe uwaziri mimi. Tukifanya hivyo, mimi natoa maoni yangu, tukifanya hivyo tutakosea, tutampa kazi kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kubwa sana. Jambo la pili mimi niliuliza hivi na ndio nataka niseme. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake kafanya kazi kubwa sana nchini. Mashule amejenga, mahospitali amejenga, vituo vya afya amejenga, Zahanati amejenga. Elimu imekuwa bure kuanzia la kwanza mpaka form 6. Kitu ambacho ni cha ajabu. Mzee Magufuli alifanya kuanzia la kwanza mpaka form 4. Bure, Mungu amlipe maskini ya Mungu. Mama akasema napita form 4 na kwenda 5 na 6 free of charge. Na mimi nawajua watoto wa maskini kabisa wamesoma shule za kata ambazo ninyi hawa ndio mlikuwa mnamtukana Jakaya, usijenge shule za kata, hazina walimu. Jakaya kwambeni tunajenga tu, walimu watapatikana. Si nyinyi hawa Watanzania hatuna kizuri. Tulimtukana Magufuli wakati ananunua ndege, lakini ndio tunapanda sisi. Magufuli kwa wapi? Kwa akhera, maskini ya Mungu. Tuna enjoy sisi kwenye zile ndege. Nimeona mimi nilikuwa Mwanza kwa ndege nimepanda ya Tanzania. Wallahi inabeba watu, ndege kubwa ya kisasa nzuri. Lakini baadhi ya Watanzania na CCM wanafiki walikuwemo wakiungana Chadema wanasema zile ndege hazifai, mbaya, zina hasara. Sasa mbona tunapanda, hasara iko wapi? Acha hilo. Wakati wa mzee Magufuli alikuwa anatengeneza hii reli ya mwendo kasi, reli ya umeme hii. Wapinzani walikuwa bungeni, lile bwawa la umeme walikuwa bungeni, mpaka leo klipu zao naziona. Walikuwa wanaponda, wanabomoa. Leo hii Magufuli yuko mbele ya haki, maskini, tunastarehe sisi na umeme. Rais kaumalizia, Rais Samia Suluhu. Mbona muambii wananchi haya mambo? Maendeleo, nyie mmekaa kufikiria ubunge tu. Mmekaa kufikiria rais atanipa uwaziri. Mmekaa kufikiria tu mamlaka, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Ndio mnaziwaza nyinyi tu basi hivyo tu basi. Hamuelezi kazi serikali inayofanya. Ikusasa tufike sehemu tueleze ukweli, ndugu zangu wa Tanzania. Hii kukaa kimya tu, hii kukaa kimya kila siku ndio mnawatengenezea kina Polepole maneno, mnawatengenezea kina Gwajima maneno, mnawatengenezea Chadema maneno, hatimaye wanaonekana wao ni watu bora na ni wa kweli, kumbe uongo mtupu. Sasa tukisema kina Mwaipopo, oh, udini uko wapi bwana? Kuna msalaba au Biblia au Qur'ani hapa? Mimi sijakwambia uchukie Ukristo wako, mimi sijaamrisha watu wauchukie Ukristo, wala sijaamrisha watu wauchukie Uislamu. Nazungumzia hoja ya msingi. Toweni hoja za msingi. Swala la kuteka watu, nataka niwaeleze Watanzania. Swala la kuteka ni kweli watu wamepotea, hata mimi nakubali hilo. Lakini hivi ndugu zangu wa Tanzania, tuulizane, aliyewateka hao watu ni nani? Ndio tuelezeni, nani kawateka watu, yuko wapi? Na kama mnamjua tuelezeni, tuunge mkono, mlete hoja za msingi ili tuunge mkono, twende mahakamani tukafungue kesi, tumshtaki mtekaji. Kwa hiyo tunapoyazungumza haya, watu watuelewe, sisi hatupo kwa kujenga udini, tunazungumza kwa sababu ya uzalendo wa nchi yetu. Hii nchi ni yetu wote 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 wote. Alafu kuna ujinga nimeona kuna watu, oh, mimi ni Muislamu lakini kwa hili sikubaliani na huyu shekhe. Baba, kwani mimi nazungumzia Uislamu na Ukristo hapa? Wewe hata ukiwa Muislamu kubaliani na mimi, wewe nani? Wewe Mungu, wewe nani katika dini? Au wewe ni nani katika hii nchi? Usipokubaliana na mimi, wewe nani katika nchi? Hoja za kijinga kabisa hizo. Kwani ukiwa wewe Muislamu kubaliani na mimi ndio utanifanya mimi nisiseme? Wewe hata usipokubaliana na mimi, mimi sihitaji kukubaliwa na mtu mjinga na zwazwa. Mimi nahitaji nikubaliwe na watu wenye akili na maarifa. Ndio watu nataka wanishauri mimi. Hao ndio nataka wanishauri mimi. Kwa tusidanganye watu. Serikali inafanya mambo ya wazi, yanaonekana tena mazuri. Tuache kudanganya watu kusoma shule za lawama. Nimekwenda Morogoro, kuna maeneo yalikuwa hayana lami. Wallahi nimepita nimekuta lami tupu, lakini watu hawaambiwi. Watu hawaambiwi. Nimekwenda Mwanza, kuna maeneo yalikuwa hayana lami, nimekuta lami tupu. Mashule haya watoto wanafaulu, wengine ni madaktari kwa macho yangu na wajua wamesoma shule za kata. Sasa shule zisingekuwepo hizi, wangesikiza maneno ya wapinzani, hii nchi ingekuwa vipi? Nchi ingekuwa vipi? Na nataka nikuelezeni, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mkiona rais anapigwa mawe, kuna neema kule baba. Sisi tunasema hatuhitaji malipo yoyote, malipo kwetu ni kwa Mungu.
Mungu atanilipa kwa jinsi ninavyoisemea nchi yangu. Lazima Mungu anilipe. Na mtu mjinga atakayekwenda kulipwa malipo mabaya ni yule anachochea watu ndani ya nchi wauane. Huyo atalipwa malipo mabaya. Kama nitakuwa nimewakwaza basi naomba radhi na mnisamehe, na naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini kama niko right, Mwenyezi Mungu azidi kunipa afya na kunipigania nisimamie haki. Utii bila shuruti, kutii viongozi wa nchi na serikali ni jambo la lazima, halina hiari. Na kuwa na maneno ya stara katika kumweleza kiongozi mkuu wa nchi na serikali ni maneno ya lazima, watu tuwe na stara, hayana hiari. Na kueleza mafanikio ya nchi lazima tueleze. Lazima tueleze, tuwe watu wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, maimamu, wahubiri wa dini kama sisi. Lazima tueleze neema za Tanzania zilizofanywa na serikali yetu. Hii nchi watu hamjui, tukuelezeni, sisi tumezaliwa miaka ya 70 huko. Tanzania haikuwa hii. Ilikuwa mtu anatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza siku 5. Wengine walikuwa tukizunguka tunapitia wapi? Nairobi ndio nakuja kutokea Mwanza. Au nyinyi mmesahau? Ilikuwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara ilikuwa mpaka mwezi mzima. Au mmesahau haya mambo jamani? Lakini sisi watu wenye akili tunajua. Tunajua. Ilikuwa kutoka hapa mpaka Mbeya karibuni siku 3, siku 4, siku 5. Leo mtu anatoka Dar es Salaam asubuhi kama ana drive gari ndogo, saa 12 yuko ya jioni yuko Mwanza. Mimi nimetoka hapa siku moja tunakwenda Tabora kwenye msiba. Tumetoka saa 1 ya jioni. Wallahi alfajiri tunasali Tabora, msikiti wa Tabora pale. Tena tumewahi kabla watu wote hawajafika. Watu wanauliza mmelala Tabora, ambia tumetoka Dar es Salaam. Watu wanashangaa. Tanzania bora hiyo. Sasa yote hamuyaoni. Tulikuwa hatuna chuo kikuu nchi, tumeachwa watu wenye degree hata watatu hawafiki. Hii nchi watu wenye degree hata watano hawafiki. Leo vijana wangapi wana madegree humu nchini? Vyuo vikuu vingapi vipo nchi? Mbona msemi hayo? Hivi unafikiri wewe kama mabaya hata nyumbani kwako watoto wako wanaeleza mabaya yako tu baba, watashindwa kuyaeleza? Yapo mabaya ya sisi wazazi majumbani, watoto washikilia hayo tu. Itakuwa ni sawa, utakuwa ni mtoto mwenye akili. Mtoto mwenye akili ni yule anasahau mabaya ya baba, anaeleza mema ya wazazi tu. Tuache tabia za hovyo. Tunapoelezwa vitu mtuelewe sisi ni viongozi wa kiroho, hatuna chuki na mtu wala tumchukii mtu. Mimi aje kiongozi Mkristo tasema ukweli tumheshimu, aje Muislamu tumheshimu. Kama atakuja Mkristo atakuwa anawatesa Waislamu, hilo ni lake sasa, yeye na Mungu wake. Kama lengo lake ni kuja kutesa Waislamu, atakumbana na Mungu. Waislamu hawana shida, watamwambia Mungu uliyempa mamlaka anatutesa, anatudhulumu, pambana naye Mwenyezi Mungu, na atapambana nguvu za Mungu. Lakini kama anayekuja atakuja kuendesha nchi kwa usawa na haki, wala si hatuna shida maskini, tutamtii na tutamheshimu. Sisi hatuna nongwa na mtu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel zetu hizi. Ni channel zinazokuletea mambo mengi yenye haki na uwazi na kweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.